Kwenye swala la magolikipa wetu, swala la uoga tunalo, kuto kujiamini tunayo hiyo situation, lakini ukitoa kwa magolikipa, hata kwa wachezaji wengine wa position nyingine, yani wachezaji wa ndani, tuna hiyo changamoto kuto kujiamini, kuona mtu fulani anafanya vizuri basi unaamini yeye ndio wewe ni backup yake. Lakini eneo jingine ambalo mimi nalifikiria, au magolikipa, kwa nini au magolikipa wetu hivi? Sisi tuna golikipa ambaye anacheza nje sasa hivi.
Hatuna.
Mara mwisho tulikuwa na Eric Johora, si ndio?
Eric Johora ambaye alikuwa Kenya,
Johora alikuwa Kenya, alikuwa
Alikuwa Burundi.
Alikuwa Burundi.
Burundi ndio.
Burundi, alikuwa Igeno Burundi.
Sasa hatuna uthubutu ikiwa sisi tunajiamini tuna magolikipa wazuri. Afrika na struggle na magolikipa. Maeneo mengi kuna changamoto. Ndio maana hapa off mic nilisema kwamba magolikipa ambao sisi tuko nao humu ndani ni cream za mataifa yao ziko hapa, na wengine wanacheza kwenye timu ndogo. I mean, huwezi kutumia neno timu ndogo, timu za madaraja ya kati, umeelewa?
Za maji ya kati.
Na tuko nao hapa na ni mataifa ambayo yana nguvu kwenye football, ingawaje of course kuna wengine kama wameanza kupoteza nafasi hivi, au akina Amonome kama wameanza kupoteza nafasi, lakini ni hivi karibuni wametoka katika hayo mataifa yao kwenye fainali kubwa. Amonome fainali za AFCON tena 2021 alikuwa pale kwenye performance nzuri kabisa akiwa na Gabon.
Gabon.
Gabon ni miongoni mwa mataifa ambayo yana wachezaji wengi nje ya Afrika.
Nje ya Afrika.
Yes, lakini golikipa alikuwa ni yeye. Leo hii ukienda taifa kama mataifa mengi ya huko Afrika Magharibi ambayo yana nguvu ya kisoka, Nigeria, nenda Ghana, nenda Ivory Coast, ni mataifa makubwa sana kwenye mpira, lakini yanahangaika kwenye eneo la golikipa. Magolikipa changamoto. Mimi timu yangu ya Ivory Coast nje ya Tanzania, Ivory Coast ililazimika tukamchukue Yahya Fofana yule, tumrudishe yuko Ufaransa. Yaani watu wameenda kuongea naye yule yuko Ufaransa, hana hata mpango wa kucheza Tanzania. Kishacheza Ufaransa timu za vijana. Akaombwa na federation ili aje kucheza nyumbani kwa sababu magolikipa hakuna. Magolikipa wanaita hadi akina Charles Foley, golikipa wa ASEC Mimosas, wakina Abdul Karim Sis wa ASEC Mimosas wanaitwa.
ASEC Mimosas. Yeah.
Aliwahi kucheza golikipa ambaye amewahi kuja hadi Simba hapa, anaitwa Vincent Agban, kama tutamkumbuka yeye.
Agban.
Yeah.
Alitoka under 23 ya Chelsea nafikiri.
Yes, kapita huko. Lakini aliitwa kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast. Kwa nini? Jiulize, maeneo mengine yote na wachezaji ambao wanacheza Europe huko, lakini kwenye eneo la golikipa ni changamoto. Hiyo ni struggle. Nenda kwenye kikosi cha wale wenye Ivory Coast, golikipa wao ambao kwenye miaka hii 2000 kakaa muda mrefu ni Abubakar Bari Kopa, si ndio?
Yeah.
Lakini Bari ni golikipa daraja hilo?
Hapana.
Ni golikipa daraja la kawaida mno sana.
La kawaida sana.
Mimi Ivory Coast hiyo 2006 wanacheza fainali ile ya AFCON ya Misri ile.
Yeah.
Wanapoteza na Misri. 2006 mpaka 2015 wanachukua AFCON kabla hii ya mwisho.
Ndio.
2015 wanachukua AFCON. Hii generation yote hii, mchezaji ambaye alikuwa simwamini kwenye kikosi alikuwa ni Abubakar Bari, golikipa.
Ambaye ni goalkeeper.
Ambaye ni golikipa. Yeye ndo simwamini. Nenda Nigeria. Nigeria golikipa wao mwisho kufanya vizuri ni Enyeama.
Enyeama.
Si ndio?
Yeah, sasa hivi anaitwa mpaka Nwabali ambaye anacheza Afrika Kusini.
Unaona Nwabali anaitwa, wana yule Uzoho
Afrika Kusini.
Uzoho.
maskini ya Mungu.
Yeah.
Alionekana kama anakuja vizuri lakini kuna sehemu kastaka.
Kastaka.
Aendi mbele zaidi ya hapo. Ghana ndo maskini ya Mungu, yule golikipa alikuwa anaitwa Kingston.
Kingston.
Tangu yule kaondoka, na hata huyo Kingston pia hakuwa golikipa daraja hilo.
Richard Kingston. Yeah.
Wamekuja magolikipa wengine sasa hivi, sio Zeze, sio kina nani?
Yeah.
Ni magolikipa ambao unachoka. Yaani taifa kubwa kama hili golikipa wenu ndo huyu, kwa sababu ni eneo nyeti, eneo ambalo sisi Afrika tuna struggle. Hapa tumezungumzia issue ya makocha magolikipa hapa nyumbani. Sio tu hapa, Afrika yote tuna struggle katika hilo eneo. Na ndio maana tuna export magolikipa wengi nafasi nyingi kupeleka Europe. Golikipa wa Kiafrika, hesabu magolikipa wa Kiafrika ambao wameenda Ulaya. Kama sikosei, Andre Onana ndo katoka kimasomaso mpaka Manchester alifika, si ndio?
Andre Onana ndo anacheza katika mataifa Yeah.
UFM kutoka